Hola, Bwana Yesu asifiwe tena na tena sana milele yote. Sehemu hii nataka kuongezea katika fundisho hili mfano mmoja ambao Bwana Yesu aliutoa na katika somo hili la imani yako iko wapi. Nataka kuongelea kidogo mtu mwenye akili kwa mujibu wa Bwana Yesu. Nitasoma kwenye Mathayo sura 7 kuanzia mstari wa 24 mpaka mstari ule wa 29. Anasema, nitasoma haraka tu mpaka nitakapofikia. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo Bwana Yesu anaonyesha jinsi ambavyo mtu aliyejicommit, ambaye ameweka imani yake katika neno lake, anavyotambulikana, anaonekana kwamba ni mtu mwenye akili. Kwa mtazamo wa Mungu Bwana, akili ni tofauti sana na mitazamo ya wanadamu. Kwa mitazamo ya wanadamu, mtu mwenye akili ni mtu ambaye amefaulu form 4 ana division 1 ya point 7, form 6 ana division 1 ya point 3, chuo ana GPA ya 5. GPA ya 5 maana yake ni first class hiyo. Ni first class, ni upper first class or whatever. Wengine wanaandikaga kwenye vyeti vyao nimepata degree fulani with honor. With honor manake amefaulu bila, hakuwahi kufeli huyu. Ana akili sana. Hiyo ni moja tu ya akili, niweze kusema ni kiasi tu cha akili, lakini akili yenyewe ambayo Mungu anaisema ni hekima. Ni hekima ya kupata majibu ya mazingira yote yatakayotokea wakati wowote. Ukipatwa na maswali ya maisha, unakwenda wapi kutafuta majibu, au majibu yake unayapata wapi? Swali lolote la maisha likikujia sasa hivi, unakwenda wapi ili uweze kupata majibu ya hilo swali? Ndicho anachokiongelea Bwana Yesu. Anasema huyu mtu mwenye kuyasikia haya maneno na kuyafuata, mwenye kuyaamini yale maneno niliyosema na kuyafuata, huyu ndio atakaye kuwa na akili. Atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye tegemeo lake ni msingi ulio imara alionao, ambao ni neno la Mungu. Anasema aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Ule mwamba ni imara, hata upepo utakapokuja kupiga utakuta nyumba imesimama imara kwenye mwamba. Hata kimbunga na tufani vitakapokuja na mafuriko yatakapokuja, yataikuta ile nyumba iko thabiti, imejikita kwenye ule mwamba. Huyo ndio mtu mwenye akili. Mwamba ni neno la Mungu. Mwamba ni Kristo yeye mwenyewe. Mwamba ni Mungu. Imani yako iko kwa mwamba ambaye ni Mungu. Yeye ndio mwenye kuisimamisha. Kwa hiyo upepo wa maisha utakapokujia, kimbunga na tufani na mafuriko yatakapokujia, na ni kweli kwamba yatakuja, basi uwe na skill, uwe na ujuzi, uwe na maarifa ambayo yako default, uwe na default skill. You transcend, ni transcend au transcend, you transcend. Unatoka katika limitations za maisha zilizopo duniani, unahamia katika uwanda usiokuwa na limitations zozote.
Unahamia kwake yeye ambaye hayuko limited na mambo ya maisha. Nasema lakini usipoyasikia haya maneno, imani yako isipokuwa kwa huyu Kristo Yesu, utafananishwa na mtu mpumbavu ambaye mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Yaani hana maarifa kwamba kuna Mungu anayeweza kutatua hili tatizo. Hebu tuliweke hili tatizo, tuliweke hili swali, tuweke hii changamoto kwa Mungu. Kuna habari moja ya ndugu moja anaitwa, niliisimulia hii, Mtume Petro. Mtume Petro alivyokamatwa na Herode akafungwa kule gerezani, walikuwa na mpango wa kumuua siku chache zijazo. Watu wakatwaa yale maarifa, sio tu maarifa, wakajua kwamba wana mamlaka ya kuzishirikisha mbingu jambo lililowakabili. Wana majibu kutoka mbinguni ya maswali yao. Kuna ndugu mmoja anaitwa Nebukadneza, alikuwa ni mfalme wa wafalme wa dunia nzima, yani alitawala dunia nzima ya wakati huo. Huyu Nebukadneza alivyokuwa akijivunavuna, siku moja mbingu zikafunguka, akatokea mlinzi miongoni mwa malaika, akatokea mlinzi akasema, moyo wa huyu mtu na ugeuzwe uwe moyo wa mnyama, aondoke miongoni mwa wanadamu, akimbie aende polini huko akaishi na wanyama, lakini asiondolewe kabisa sehemu yake, ibakie tu mpaka atakapogundua kwamba Mungu huyu yupo, Mungu ambaye ndio mtawala wa mbingu na nchi. Kwa hiyo mtu mpumbavu kama Nebukadneza hujisifia na mambo yake, na niliongelea kuhusu Mtume Paulo ambaye naye alikuwa na elimu ya hali ya juu. Sijui kama ni kweli kusema kwamba alikuwa na PhD, maana alikuwa na digrii ya kwanza, digrii ya pili na digrii ya tatu kwa elimu ya kisiku hizi. Alikuwa na elimu ya juu sana ya mambo ya ulimwengu uliokuwa unamzunguka. Na alikuwa na watu, alikuwa na network ya watu ambao walikuwa na elimu kama ya kwake. Hata alipoongoka, hata alipookoka akawa mtumishi, bado wale watu walikuwa karibu naye. Alikuwa anafahamiana mpaka na kina Benake, wale yule Benake alikuwa ni Benake ni mfalme au mkuu wa mahali fulani, sijui ni mkuu wa mkoa tunaweza kusema. Alikuwa anafahamiana nao wale. Anasema mimi nilikuwa mfarisayo wa mafarisayo. Kwa habari ya kabila yake alikuwa ni Mwisraeli. Kwa habari ya hekima alikuwa mfarisayo kweli kweli. Alikuwa ni mtu ambaye amejitunza. Lakini anasema yote hayo niliyaona kama mavi, niliyalinganisha na mavi pale nilipo. Ukilinganisha mambo hayo na hekima ya Mungu niliyoipata, ukilinganisha na kile nilichokipata kwa Kristo, hayo mambo yote mengine yanakuwa kama mavi. Hiyo ndio commitment ya hali ya juu kabisa ambayo alikuwa nayo Mtume Paulo. Hata wengine miongoni hata mwa mitume wengine hawakumfurahia Mtume Paulo kwa sababu ya jinsi alivyokuwa committed kuipeleka imani yake, kupeleka utegemezi wake kwa Mungu, kwa Yesu Kristo aliyemwokoa. Mtume Paulo, Mungu hakumpendelea. Yaani hakumpendelea Mtume Paulo kama ilivyomtokea Mtume Paulo. Pia inaweza kutokea kwako. It is up to you. Ni juu ya uwezo wako. Yaani sio juu ya, ni ndani ya uwezo wake. Haya mambo yako ndani ya uwezo wako. Kitaka yatokee, yatatokea. Wewe tu ni kuwa na utegemezi katika lile neno la Mungu ambalo liko kwa ajili ya watu wote. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na sehemu inayofuata kujifunza kwa habari ya mada hii ya muamini Mungu na somo jingine litakalofuata. Mungu akubariki sana.